Lazima tupate majaribio ya kila namna. Hakuna atakayesema mimi alhamdulillah niko salama, niko salama, niko fresh, sina mitihani. Bado hajaumbwa kiumbe huyo, kwa sababu lazima tutapata mitihani. Walipata mitihani waliokuwa wametangulia kwa kadri ya imani zao. Kwangu na kwako lazima tupate mitihani, na hasa kipindi hichi ambacho kimejaa kila aina ya fitna, kila aina ya balaa na mitihani. Lakini wewe Muislamu unaweza ukajiuliza, kwa nini mitihani hii inanipata mimi? Mbona jirani yangu, mbona ndugu zangu, mbona jamaa wa kadha wa kadha, mbona sioni mimi kwa wao, lakini yote yananipata mimi? Biashara zangu tabu, familia tuna magomvi, mi na mke wangu hatuko sawa, pengine wanangu najitahidi, lakini wako katika hali hiyo. Mbona mi na ndugu zangu, mali yangu inateketea, biashara zangu zimefeli, pengine kodi za nyumba, pengine kadha wa kadha. Wala tayasu idha manaa Allah ma tuhibbun, usikate tamaa, usononeke, usisikie dhiki kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokuwa ameyazuia kwako wewe, mambo ambayo unayoyapenda. Wala tataadhau min marara alqadar, wala usisononeke ukaumia ukateseka kwa machungu ya qadari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokuwa amekupangia wewe, ndugu yangu katika imani. Wala tahzanu, wala msihuzunike, idha ujbirtum ala taash, wala msisononeke kwa maisha kuwa magumu, mambo hayaendi, unalipanga hili na hili, hapana. Wadhi qad yu'limukum, unaweza kipindi hicho ukaumia ukateseka, unaona mambo hayaendi, vumilia. Kwa nini? Isbiru, subiri, wahtasibu, tarajia kwa Allah, waabshiru, na kuweni na faraja, kuweni na bishara. Fallahu subhana qala bikulli rahma, Allah subhana anasema kwa huruma zake, kwa mitihani aliyokuwa ametupa, innamal usri yusra, kila pale penye tabu, penye dhiki katika maisha yetu na wepesi.